Ukijua umelewa usiniahidi kitu, sawa? Ukijua umelewa wewe nyamaza, ufike asubuhi ukuwe fresh unipigie, sawa? Kuna watu mkishalewa unatafuta ni namba gani nitampigia story, eh? Alafu story zako haziishi. Tafadhali ukishalewa mimi usiniahidi kitu. Mambo ya ati nakupigia kesho unaniuliza nilikupigia mimi, sitaki hiyo upuzi. Ukilewa wewe tulia, ukuwe fresh unipigie, tupige story. Mambo ya mimi nakaa ati oh niliahidiwa gari na kupigia kesho unaanza kuniambia na ni kama nilishuku nilikupigia uli. Watu unalewa unaanza kuangalia ni nani hapa nitasumbua, ni nani hapa kama ulikuwa na story ilikuwa imekuuma, kaa nayo. Kama huwezi nipigie hiyo story ukiwa fresh, usinipigie kama umelewa, sawa? Nisikue option ya wewe ati uko na story mingi unataka kuachilia, sasa unanipigia. Ulikuwa umefungia maukweli, sasa umeamua ni leo. Ukilewa tafadhali usinipigie. Ukilewa usiniahidi kitu. Kama huwezi niahidi hiyo kitu ukiwa sober, usiniahidi ukilewa, sawa? Haya basi.
Mwalimu, mwalimu hesabu.
Ndio.
Namna gani?
Niko sawa.
Si wewe ndio games master leo ni zonal games competition?
Ndio najua eh.
Aha.
Lakini unajua nimewapea waende na mwalimu wa history kwanza eh.
Aha.
Niguzie hesabu probability kidogo hawa watoto wa form 4.
Aha.
Eh.
Oh.
Najua hao watoto huomba sana sisi walimu tukue wagonjwa eh.
Eh.
Lakini mwalimu wa hesabu hawezi kuwa mgonjwa.
Eh.
Hawezi?
Eh.
Wewe ushaiona mwalimu wa hesabu mgonjwa?
Hapo sijaiona.
Labda wa Kiswahili, wa CRE, lakini wa hesabu Mungu amesimama na sisi.
Aha. Kabisa.
Amesema lazima hesabu ifunzwe kutoka mwanzo hadi mwisho hii dunia.
Eh.
Na kuko hivyo.
Eh, ni ukweli.
Tukasirikia hata walimu wa hesabu hatukui wagonjwa.
Eh.
Niko hapa Merishaw kidogo.
Aha.
Ninaangalia hawa watoto wangu. Unajua kwamba watoto wangu walikuwa Panama?
Eh.
Hawa walikuwa Panama.
Eh.
Watoto walikuwa Panama, hao watoto wa Merishaw.
Eh.
Wamefanya robotics huko wanatengeneza.
Aha.
Si huko nilikuambia huku watoto hawasomi tu, hata talent zina nurture, zinakuwa nurtured.
Okay.
Una discover, una nurture.
Aha.
Hapa hapa Merishaw.
Kwa hivyo mwalimu, shule ni boarding?
Yeah, you see this one eh?
Aha.
You see here mtoto wako kama unamtaka kila wiki and you are a parent.
Aha.
Tuko na weekly boarding.
Aha.
Like usitake, usie lazima mtoto wako akae mpaka afunge shule. Unaweza kuja weekly. Unakuja unamchukua weekend bas. Kaka, unaona hiyo ni kitu mzuri.
Hiyo ni mzuri sana.
And of course you see kama hawa CBC grade 7 and grade 8 eh, hawa wanapewa first priority sababu ni watoto wadogo, kama wakati wa kukula wanawekwa mahali, you see, so that wasisumbuane na labda wale wakubwa, which hapa haiwezekani.
Aha.
Kwa hivyo wanapewa priority, wanasikia vizuri. And of course hao wengine wanafuata. Kwa hivyo do not be afraid to bring your kid hapa Merishaw School. CBC grade 7 and 8 tuko hapa. Junior secondary, of course, senior secondary.
Sawa mwalimu.
Nimekuambia.
Eh.
Wacha niende bwana.
Eh.
Mungu akubariki.
Haya, sawa sawa.
Barikiwa sana.
Sawa, amina.
Wacha nifunze.
Sawa.
Haya.
Kesho ubadilishe nguo.
Ukipatana na mtu wangu anafanya vituko huko nje, tafadhali naomba usiniambie, sawa? Wacha mimi nimpate. Mambo ya kuniambia oh, nimeona mtu wako sijui anaingia wapi, oh ako na mtu mwingine, oh ana cheat, wacha mimi nimpate, sawa? Kama aliniambia oh ako na anko yake, ako na anti yake, na wewe ukamuona na ukaona huyo sio anti yake, usiniambie. Mimi naamini kwamba huyo atakuwa ni anti yake, sawa? Huyo atakuwa ni anko yake, sawa? Mimi usikuje kuniambia unaniumiza. Mambo ya kuniambia oh tumemuona sijui anaingia kwa Wacha mimi nimpate ndio nitaamini, kwa sababu wewe utaniambia hiyo, alafu yeye atakuja na ukweli yake ambayo iko na PhD na nitaamini hii yake na nitakuchukia wewe, sawa? Wacha mimi nikae tu na stress yangu, ikinilemea ninaingia hospitali napewa dawa. Ikinilemea naingia hapa hospitali kwenye nakuanga Signature Mall first floor Equity Afya nashughulikiwa. Kwanza saa hii hapo niliwaambia wale wako na shida ya meno saa hii tuko hapo.
Kwanza sasa hii tuko na miwani. Kama uko na shida ya kuona, ya kusoma, ya kuona uoni mbali ama uoni karibu, tunakuangalia shida yako na tunakupea miwani. Tuko pia na designer miwani, na of course sio macho tu, sio optical tu. Wale wa meno tunakuosha hiyo meno. Tunakuosha meno, tuna replace hiyo meno yako kama haiko. Si ndio? And of course ugonjwa yoyote, clinics za watoto, uko mgonjwa, na tuko 24 hours. Kama uko Mombasa Road, ingia Signature Mall first floor pale, uangaliwe shida yako, au sio? Equity Afya Signature Mall, Equity Afya Medical Center ndani ya Signature Mall, si ndio? Lakini ukiona mtu wangu tafadhali usiniambie. Wakenya tushaamua hakuna mahali tutawahi fika on time. Unaambia Mkenya meeting ni saa 3, unakutana na yeye saa 4, anakimbia afike before saa 3. Anafika saa 3:30, anaona leo nimefika mapema na meeting ni ya saa 3. Mkenya hata ile interview amekuwa akiomba Mungu apate kazi, ukimuitia umwambie ni saa 4, anaingia saa 6, anaingia saa 6, alafu anaingia amesweat, amesweat hata haezi ongea. Wakenya bwana, tuangalie hata kidogo mahali. Wacha niwaambie ukweli, ukishaiona umechelewa by 1 hour, 1 hour ikipita, wewe jua hiyo imeisha hivyo. Kama ulikuwa unatafuta kazi, hiyo imeisha. 1 hour mzima. Wacha ukiambiwa kitu at least Wakenya to change. Hii ni mwaka mpya. Ukiambiwa hii ndio time, fanya. Wengine mpaka mnaambiwa good news hamuisikii. Kama saa hii mimi nawapea good news moja. Saa hii Airtel Money wako na good news. Airtel wako na good news that anywhere uki withdraw pesa kwa agent, Airtel Money pale ukienda kwa agent withdraw pesa, hiyo withdrawal transaction utatumia hapo, unairudishiwa hiyo kama airtime kwa simu yako. Inaitwa rudishiwa transaction fee. Una withdraw pesa hivi kwa agent, unarudishiwa hiyo kama airtime. Si unaona hiyo ni deal poa ya pesa? So ingia pale saa hii uki withdraw pesa kwa Airtel Money unarudishiwa hiyo transaction fee, au sio? Kama airtime. Si uingie hapo. Ukiona na kuelezea shida zangu na unajua hauko in a position kunisaidia, tafadhali usingoje nimalize hiyo story. Kabla tu niingie niambie hey, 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 sitakusaidia. Kwa sababu wengine mnakuja unasikiza story yangu yote ya shida, alafu unamaliza unaniambia pole. Sasa unatembea hujanisaidia na unatembea ukijua shida zangu. Mimi nakutana na wewe huko najificha kwa sababu unajua shida zangu na hukunisaidia. We, hiyo sitaruhusu. Kama unajua uko in a position, nisimamishe mapema uniambie hey, sitakusaidia, tafadhali tafuta option B. Kwa sababu nakuja nakwambia hey, niko na noma, siwezi lipa bills, watoto wangu school fees, unaniambia kwani ni pesa ngapi? Alafu unaniambia pole. Pole nini? Pole ya kuenda wapi? Wewe kama huko in a position, nipe option better. Niambie ni aje, uko kwa giza, uko na shida ya token, hey, uko na shida ya shopping, hey, uko na nini? Nipe option uniambie kama saa hii Equity wameintroduce a new service inaitwa Bustika, such that kama unaenda kufanya shopping pale, kulipa shopping pale kwa supermarket na upate umerun low on cash, ama kwa mfano uko pale unanunua token na upate umeenda low on cash, ingia tu pale star 247# ama pale kwa Equitel line ama pale kwa Equity mobile app, uingie pale alafu uaccept hiyo prompt na utakuwa umebustika na utakuwa umelipa bills. Unaona? Nipe option kama hiyo yenye kama nimekwama niko hapo kwa supermarket, at least nikiaccept hiyo prompt bas. Ni hivyo nimelipa bills. Ama niko kwa giza nimeaccept tokens zimeingia bas. Nipe option kama hiyo. Wacha kuniambia sasa utafanya, wacha kuniambia pole. Nipe option yenye ime make sense. Sawa? And of course kama kawaida watu wangu, hiyo nimewapea ni siri. Kwa hivyo Bustika na Equity ni siri nimewapea.
Equity Bustika enables you to complete a transaction even with insufficient funds.
Wasichana tafadhali wacheni kupanic. This Valentine mtapata maua.
Yes.
Wacheni kutujazia status ati oh, this Valentine if you don't get a flower just know you are the rose.
Oh, sijui usipopata maua wewe ulikuwa dawa ya baridi. Sasa
Utajua wewe sio ua la waridi. Sasa Hiyo ni nini, wasichana?
Wacha. Tuko hapa tuwapee siri ndio mpate maua na treatment hiyo siku ya Valentines.
Na siri ni moja, saa hizi mpaka 14th wanaume wanatafuta makosa. Na kama wewe ni msichana, kuwa mjanja, unafanya nini?
Yes. Ukiona amekukosea, wewe sema pole. Mwanaume wako akikukosea kipindi hiki, wewe sema pole.
Akiingia kwa nyumba saa 6 ya usiku, mwambie, "Baby, you are so early."
Mapema aje?
Akitoka, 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 toka.
Mapema aje sasa? Akikuja akiingia kwa nyumba, alafu aende direct aoge, mwambie, "Oh, nice one, baby."
Oh, the hygiene though.
Yeah, mambo ya kusema unaoga kwa nini? Wacha hiyo.
Na ni rahisi sana. Na usipopata maua, tunawaambia this Valentine tarehe 10 Saturday tuko na show kubwa.
Yes, before the D-Day tumewapangia shughuli nzima ya kukufurahisha wewe.
shughuli nzito Tuko na Valentine edition pale Signature Mall ndani ya Pride Inn Plaza.
Ile show ya Wamusi mnaitambua.
So tiketi ni VIP experience 2000, alafu 3000 for a couple.
Kwa hivyo wewe jilete, kama hauna mtu wa kukuleta, sisi tuko hapo kwa sababu yako.
Kukupatia maua. Na ikienda sana tunakupatia maembe.
Yes, na kama uko na mtu wako mulete ama umulete. Na kama pia hauna mtu na mmekutana na mtu, njoo naye.
You never know. You never know.
Kwa sababu couple wanalipa 3000. Si wao ni watu wawili? Ukiwa peke yako ni elfu ngapi? Kwa hivyo mkiwa wawili, ukipatana na mtu kuja na yeye, sisi tutaki kujua nyinyi, Bora mko wawili, nyinyi mjue vile mtafanya.
Bora ni couple.